Wadu shila wadu, na waona mnakula tu ubuyu. Jumatatu ya wiki iliyopita nilipiga stori na mchizi mmoja anaitwa Makavaka, Mtanzania ambaye ni msanii na director wa videos, akatoa povu dhidi ya Madee. Makavaka akalalamika kwamba eti Madee amemsababishia hasara ya tiketi ya ndege ya kurudi Sweden, na inasemekana kwamba eti Madee na Makavaka walikuwa wamefanya videos Ulaya huko. Kwa mujibu wa Madee, akasema wameshindwana kibiashara, anataka mtonyo wake. Makavaka akasema sawa basi, ungeniambia mapema kuliko kuja kuniletea pira la polisi uwanja wa ndege. Makavaka akatoa povu lingine kwamba eti usiku huo Madee aliondoka na simu ya mama. Juzi usiku sasa Madee akawa yupo kwenye interview hapa hapa mjengoni, mama akasikia huko, akaja na pira la wazee chini kumsubiri kwamba akishuka tu simu iko wapi? Amna ndani huku na huku, watu wakachezesha. Madee akaahidi jana angeirudisha simu. Sasa jana mimi nikapiga naye story jioni, mazungumzo yetu yalikuwa hivi. Bwana, msala wa mama Makavaka umeisha wa simu.
Tumemaliza jana, tumemaliza fresh.
Make jana nasikia bwana mama kaja na pira Clouds pale, wazee na mabunduki.
Kaja na Pila Clouds. Sasa Pila likaishia wapi? Maana aliongea jioni, tukakaa tukasalimiana, tukakumbatiana. Sasa kama kaja na Pila na maana alikuja kishari. Sasa mbona sijakamata? Sudi naye habari nyingine.
Sasa mwisho wa siku si Miradi nyuma ya pazia akaseto na mambo.
Basi mimi wala nilikuwa sijui na wala nisingeweza kukamatwa na polisi.
Wewe sio mtu wa mchezo mchezo eh.
Sudi una hata story leo naona.
Kwa hiyo simu ya mama Makavaka utairudisha leo eh?
Muda si mrefu baba atampelekea mama simu yake, hamna tatizo. Kwa sababu mama alikuwa anamtetea, anatetea mwanae, lakini mi wala sijaona kama ni kosa yeye kumtetea mwanae, kwa sababu ndio utamaduni wa mama wetu wote duniani, hasa hasa wa mama wa Afrika. Hata kama mimi ningekuwa nimekosea, nimekukosea wewe na kosa linaonekana kabisa, lakini mama yangu asingekuwa upande wako wewe hata kidogo, angekuwa upande wangu mimi. Ila jana nimeshaongea naye, nimemuomba msamaha mama sehemu ambayo mimi nimemkosea, japo mimi sijutii na kile ambacho nimekifanya, kwa sababu sijakosea. Nilichokuwa nakifanya ni kutaka haki yangu, haki yangu nilipata. Haya mengine ambayo yametokea ni misunderstanding za kawaida za kibinadamu nini mpaka yamekufikia wewe, lakini wala yalikuwa hayakufikii wewe. Ndio maana mimi nilivyokuja sijakufuata wewe mwanangu. Wewe si mshikaji wangu na namba yako nini, lakini sijakufuata moja kwa moja, nimeenda kwenye sheria.
Halo?
Halo, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, unaongea na mwanao hapa Sudi Brown.
Niambie mwanangu.
Safi, uko wapi?
Yaani mwanangu niko Kumburahati.
Simu imerudi?
Simu imerudi.
Imerudi nzima?
Nzima, tunaenda kuichukua kwa babake.
Aliacha kwa baba yake
Ndo anavodai aliacha kwa babake.
Manzese
Manzese huko TikTok we. Kama kwenye saa 2:30 usiku.
usiku. Sasa kwa nini hawakuirudisha wao?
Sijui mwanangu.
Kumbe Madee ni watu wazuri kwao eh?
Watu wazuri wa vipi?
Si wamerudisha simu?
Hamna uzuri wowote. Wewe simu toka tarehe 6 amerudisha jana. Na baada ya mimi kwenda pale na nini Sudi, unajua wewe mwenyewe.
Baada ya kwenda na polisi.
Na jana kwamba vipi tunakuja hapo hapo mpaka saa 2 hatujapata simu. Sisi tunakuja na defender, tunakuja kukamata wewe.
Lakini mwisho wa siku yakaisha.
Mwisho wa siku sasa si ndio wakapiga simu.
Sema mama Shilawadu ametisha eh?
Vibaya, nawafagilia wanangu na wapenda. Bila wenyewe wala nisingepata simu yangu.
Mama tunakupenda pia.
Kila mtu akipata tatizo awafate nyinyi, kitu chake atafanikisha.
Hatushindi.
U-heard.